Bri. Iya. Uyo.
Tena mwanangu hapo.
Bado ya Mama Amina, bado ya Mama Amina. Walisema hatufiki hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Nipende kuambia hii ni msaka. Hatujalala hata mmoja mpaka muda huu.
Haina filter, haina filter. Huyu haina filter. Oh. Nywele zimefanyaje? Eh? Sina simu, eti simu. Pesa zote zipo kwenye begi na begi yangu lipo. Hapa ni wapi?
Unachukua bila filter.
Ah, hii ina filter. Ina filter hii sasa hivi.
Mzee zangu. Wa mwisho na kwa kwanza.
Asante.
Hapa ni wapi? Usiweke pause video bana.
Baadaye utanipa mic hiyo, nianze kazi yangu. Tumekuja kwa jambo hili ufurahi.
moja
Yaani kuenjoy.
Mic ipo, mic ipo, mic ipo, mic ipo.
Ni mwendo wa
Nakuja kulala hapa.
Ah, mtu.
Joni, uoni?
Maisha Plus ya. Au kusema Maisha Plus ndo.
Hii halina mtu.
Ah, poa.
Kuna vyumba viko.
Yaani kujigaragaza tukiamua kuna viwili sawa wewe.
Mimi hata nilale juu na chini. Simu inalala chini, inalala juu.
Kikubwa tusalipia, yani kikubwa tusalipia.
Ah, huyu ambaye switch ipo hapa hapa kitandani kapata bingo kweli yani.
Ila mimi hata nilale juu.
Kuja jirani, tukupe elimu. Njoo tukufunze.
Hatutaki kutudhalilishe kidogo. Karibu. Ukihitaji kufua ndio tunakuweka hapa ndugu yetu.
Kama unahitaji kufua, unafua kama ni boxer zako, kama ni nguo, unataka kusafisha mikono, viatu, soksi, unafungulia maji.
Kasolo mto.
Za kufua.
Tarabu hii tena.
Mimi mwenyewe nimebeba nguo chafu zote kwenye begi, yaani begi langu lina nguo chafu. Nifue ndo nivae.
Ah, mama na mwana hawa atafikiri nani?
Wewe unalala eh?
Odi.
Waze soda kuvaa. Ambao hawana
Sabuni nani pota baba?
Makamera unataka sabuni?
Nani?
Mabibu
Ailini wote. Tutaingia wote.
Maisha plus sio?
Fanya hivi. Mimi da sirudi. Kwa akili zangu timamu. Yaani sijashawishiwa na mtu wala nini. Da mimi sirudi. Maisha ya Arusha mazuri.
Kwa mara ya kwanza ndo nimepiga mswaki nimetakata. Yaani
Eh?
Tuingie kwa pamoja.
Umeanza kuchangamka jamani. Hicho kitaulo kidogo. Na mayai mnachemsha leo hayachemshiki.
Usiseme hivyo.
Mayai leo hayachemshiki. Chemba sabuni.
Wakuku mnaina maji hapo.
Eh? Wakuja huko mfupi.
Hamna maji ya moto eti.
Kawashe.
Wewe mama usichukue hiyo.
Huko anageuka anataka.
Ndio hapo. Nakupa matukio yote.
Anajitia baridi. Ndio ingekuwa natoka ni mabomba yetu huko tunakunywa.
Apepea jamani watu wa mzigo da watu.
Hapa tuko kwa by mix ni ugali na wali.
Nzuri. Yaani huku bwana Arusha raha sana. Unakula ubwabwa na kaugali.
Wangeweka hata na makande ningeweka vyote. Tena makande ningeweka changanya na ubwabwa.
Kameramani ona. Na kaugali.
Hapa kausingizi kanapita.
Yaani ubwabwa ubwabwa na kaugali.
Hata mama yangu akiona nakula hivi atajua sijazalilisha kabila. Hapa mboga za majani kidogo.
Alafu pilipili sio tamu. Tamu hapo.
Kama vile
Ameweka kabisa.
Kwa mtoto wanatupa kaugali ka mtoto wanataka nini vijana?
Mabomu hayo. Ngoma inaenda Arusha.
Hapa tuko wapi?
Sasa rekodi alafu
Gani?
Ugali kibaki aniite.
Kwa ugali na ugali.
Ugali mboga ugali.
Uko vizuri.
Tena filter.
Au tayari imekaa.
Dua nakwambia eti supu imechacha. Supu mtoli. Mtoli ndio ulikuwa umechacha.
Hapo akachukua chapati mbili.
Si ya kwake na Velano. Hivi nyie Velano mmempokelea simu?
Hivyo alipiga kweli?
Alikuwa anapiga ndio ilikuwa inaita pale mbele kwenye mtu alikuwa ameconnect. Sasa sijui nani alikuwa ameconnect.
Kristo ametupenda.
Kristo ametupenda, Kristo amejitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kristo ametupenda, Kristo amejitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Tushangilie wokovu wako, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu.
Tuzitweke bendera zetu.
Kristo ametupenda, Kristo amejitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Kristo ametupenda, Kristo amejitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Ujio wenu. Sasa wenyeji wako hapo wanafanya mazoezi kwa ajili ya Jumapili na wanataarifu kwamba wana wageni leo. Kwa hiyo karibuni, shiriki kidogo mazoezi, alafu tutaingia kwenye session ya kubadilishana mawazo.
Tunaanza pamoja.
No, ndio maana hata nikiweka sahani.
Ailini mmemkumbuka?
Anakanika baharini.
Sana na Mungu awabariki sana. Asante sana baba. Kwa hakika tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Ndugu zangu, tunawashukuru sana, tunasema asante sana kwa kweli. Pia hizi pale altarini kama tunaadhimisha mahali pale, basi naamini pia hizi sala zitawafikia pia huko huko mlipo. Mbarikiwe na Mungu sana ndugu zangu, tunashukuruni sana. Baba Paroko, tunashukuru sana baba kwa ukarimu huu. Kwa kweli kwa kweli kwa namna hii hapa lazima tuje sasa.
Asante sana ndugu zangu. Mungu awabariki sana. Kwa kweli mbarikiwe sana. Yaani hii hapa ile Christmas ile itakuwa inatumika hii hapa Christmas. Bwana asante sana. Nashukuru sana jamani. Nashukuru mno sana. Yaani naenda kuhifadhi kweli Christmas pale ndio afungua Christmas pale. Maalum kwa ajili yenu na kwa ajili ya watu wa Mungu wote. Mungu awatunze sana baba. So grateful.
Bwana nashukuru sana.
Basi nashukuru sana baba.
Mungu awabariki sana.
Mimi sina zaidi ndugu yangu.
Nazidi kuwasiliana.
Bwana, nashukuru sana kwa kweli. Nashukuru mno. Basi kama ni wachukue mara moja tuwapeke sehemu ambayo tumeandalia chai, mambo yaweze pia kwenda. Asante sana.
Hongereni na poleni. Nasikia mmeimba vizuri, watu wakafurahia kweli. Hongereni sana.
Endelea kuongea.
Niendelee kuongea. Karibuni hapa ndo nyumbani kwa wale ambao hawakuweza kufika wakati ule wa upadirisho juzi kwenye mazishi. Hapa ndo kwa Father Abraham nyumbani kwao. Kwa kuanzia mdogo anakimbia kimbia hapa. Ni kweli baba paroko, sijasema kwamba wewe sio paroko. Anakimbia kimbia hapa, tunafuga ng'ombe, mbuzi, mara saa ingine vikuku, saa ingine nini wewe. Nenda na mikokoteni ya maji nini, lakini mwisho wa siku ndio hivyo. Karibuni sana. Wanasemaje Mongola ndege?
Habari za salama kabisa.
Habari ya salama. Hili bango liliniliza sana. Hili.
Kila mtu anachofanya.
Na nilikuwa nimejitahidi kutokulia kwa sababu nitasafiri. Da, walipoingiza hilo bango pale ndani. Nikajisikia nimelia kwa uchungu wa furaha. Kwa sababu mara nyingi mnatukimbilia kwa kweli. Nikajikuta yani karibuni sana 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 sana. Nimeshamaliza kurekodi?
Tumeshamaliza.
Ah, nimeshamaliza. Kwa nataka kuniambia leo ndo naondoka au kesho?
Yaani hapa tuko tunatoka kusafiri. Tuko barabarani.
Barabarani vipi wakati ndo nimeambiwa sasa hivi hapa alafu barabarani?
Tunaondoka na mgomba mmoja tu inatosha.
Wa mbegu wa kula.
Yote mawili kwa pamoja.
Hapa mna wakulima.
Kuna mashamba
Wapi? Kilima bondeni kule.
Wapi? Kilima kuna shamba.
Na shamba kubwa makubwa tu. Hiyo inajua mnapokaa wote.
Tunapoishi sasa hivi. Tunapoishi sasa hivi kuna makazi yetu.
Kwa wanataka mbegu za migomba wako wangapi?
Kwa kweli kwa leo tuache kwanza mbegu. Tuhangaike na yale mengine.
Sawa sawa. Eh? Ndizi. Na zilikuwa nyingi, yaani hapo kote kulikuwa na ndizi. Ndizi, yaani baba alikuwa anapenda ndizi sana. Ndizi, miwa, nini vitu vingine. Kuna kiti huku baba. Huyu ni shangazi. Baada ya kuzaliwa baba ndo akapata huyu. Alafu kuna
Alikuwa kanisani umeona?
fatana na baba kabisa. Alafu na yeye mdogo wake mwingine kwa hapo baba mdogo. Sijui kama alikuwa kanisani. Alikuwa mama ndo alikuwa. Hapo alikuwa amejipanga baba, shangazi, baba mdogo. Japo shangazi amejenga kule mbele mbele.
Niaba ya kwaya.
Sina cha kuongea sasa, niseme nini zaidi ya kuambia tu asanteni sana. Niwaambie nini?
Sifa Yesu Kristo.
Yeah.
Mapendo. Basi kwa niaba ya kwaya yetu ya vijana ya Mtakatifu Don Bosco kutoka pale Morogoro Ndege, wao tumepita kuja na sisi kutoa salamu za pole kwa hili ambalo lilitokea kwenye familia, na kwa fursa hii ya hija basi tumeona tuunganishe pia kuja kuwapa pole na kwamba tuko pamoja katika yote ambayo napitia. Nawapa pole sana, na tunaendelea kuiombea roho ya baba yetu aweze kupumzika kwa amani. Kwa hiyo ujumbe wetu kwa kweli kwa ufupi ni huo, kuja kusalimia, lakini pia kutoa hizo pole, ili basi kuonyesha kwamba ushirikiano wetu tupo pamoja na nyie. Basi na tuna alama ndogo ya rambirambi, hata kama ni kwa kuchelewa, basi walau ipokelewe katika hali hiyo, iende sambamba na hiyo pole ambayo tunaomba tuikabidhi kwako mama kama ishara tu kwamba tuko pamoja.
Nashukuru sana. Asanteni sana.
Asante sana mama na pole.
Asante. Asante. Sisi mimi ni Mngoni. Tabia ya Wangoni. Pole hata ukikaa kama hujaenda kuwapa pole, hata kama ni miaka miwili. Unaweza kwenda kuwapa pole watu. Kwa hiyo hamjachelewa. Asanteni sana. Asante. Na Mngoni, tunajua tabia ya kizazi chetu. Kama hujaenda kuhani hata miaka miwili ikipita bado unaruhusiwa kwenda kuhani. Asante. Karibu sana. Mngoni wa wapi wewe? Asante baba paroko.
Sifa Yesu Kristo. Basi walau tungesali kidogo, alafu rambirambi zetu ziende sambamba na hizo sala ambazo baba anaturuhusu. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
baba yetu apate rehema kwa Mungu apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
apumzike kwa amani. Raha ya milele wape Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Kwa rehema ya Mungu roho zote za marehemu apate rehema kwa Mungu na wapumzike kwa amani.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi kama desturi yetu, tupige mziki kidogo hapa, tutikise Ngaramtoni hapa mpaka ndizi zidondoke.
Amina.
Wimbo gani tuimbe? Tuimbe wimbo gani? Sikilize.
Wachague paroko.
Ambao mama anapenda penda hivi.
Unaona vile mboga gani? Unaona? Sasa wimbo gani unapenda wa kuimbia?
Sasa mimi hata sijui. Ziko nyingi mno. Wowote basi, hata wowote ule.
Wimbo shukrani sana.
Wimbo wa shukrani, wema wa Mungu. Sawa. Nashangaa na wema wa Mungu kwa wanadamu.
Ninashangazwa na wema wa Mungu, kwa wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi, Mungu ni mwema kwa watakatifu. Anatulisha Mungu, anatunywesha Mungu, anatulinda. Mungu ni mwema. Anatulisha Mungu, anatunywesha Mungu,
Na kutwa Mungu anatulinda, hata usiku Mungu yupo nasi. Upendo wako ni wa ajabu, e Bwana Yesu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Ninashangazwa na wema wa Mungu, kwa wanadamu hauna mipaka. Mungu ni mwema kwa wenye dhambi, Mungu ni mwema kwa watakatifu. Anatulisha Mungu, anatulisha Mungu, anatulinda. Mungu ni mwema, anatulisha Mungu, anatulisha Mungu, anatulinda. Mungu ni mwema.
Na Bikira Maria basi.
Ah, Bikira Maria.
Kwa sababu ni mwezi wake, si ndio?
Ule ule. Nyota habari. Bikira Maria, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi.
Bikira Maria, nyota ya bahari, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi. Bikira Maria, nyota ya bahari, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi.
Utuombe kwa Mwana ili tuweze kuvuka bahari ya machafuko.
Bikira Maria, nyota ya bahari, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi. Bikira Maria, nyota ya bahari, utukinge nayo mawimbi yavumayo kasi.
Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
First born wetu washika mtoto wa pili kuzaliwa, watatu anao yuko anao na watatu, wanne Father Benedict, watano Bena yuko wapi? Japo ndo mkubwa kwa Father Benedict kwa upadre, lakini ni watano. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Andrea. Kwa hiyo karibuni sana, sisi familia ya Father Abrahamu wako sita, na watano na msichana.
Hata hawajatulia. Kwanza tunapika huko yani. Watu wasiende na njaa, wasije wakadondoka njiani. Yesu aliwaambia wasiende wasije wakadondoka njiani.
Sasa sisi tunashukuru na mama pia tunashukuru, sio wakaaji sana kihivyo. Vijana hao wengi kesho wanaingia makazini, hawa wanahitaji wakafumue nywele, waingie bila nywele zilizosuka makazini. Kwa hiyo wala wao wakafumue nywele. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufika hapa na tunaomba kibali na ruhusa tuweze kuendelea na safari yetu kadiri Mungu atakavyotuongoza.
Hata soda kidogo
Mbona unaniangalia mimi? Baadaye mnipige.
Soda bado?
Tayari? Asante.